Miongoni mwa vitu ambavyo umeona kama hapa tunaongelea amani itawale na vitu kaa hivyo, watu wapeane wawe na love na vitu kaa hizo. Hii inanikumbusha pia kwamba wewe mwenyewe pia inabidi kuna baadhi ya mitikasi zako uzimalize kabisa na washikaji. Na sijajua lini utakuja kumwunblock nani? Nay wa Mitego. Utamwunblock lini?
Mimi sijamblock Nay wa Mitego.
Naye anasema umemblock Instagram.
Bro, you got my phone here. Na bana, sio kaona kama nimeshika. Natoa password hapo. Nataka wewe ushahidi.
Ngoja bwana tuangalie bwana.
Unaweza kuandika hapo, unaweza kuandika.
Nay wa Mitego.
Si huyo hapa Nay.
No.
Ukinizingua, ukinikosea, nitakwambia umenikosea.
No, angalia.
Eh?
Huyo.
Umeelewa? Au ukifanya kitu huko cha ajabu ajabu, lakini nikahisi mimi naweza nikazungumza, nitazungumza. Mimi niko hivyo. Usiponielewa unaweza ukanichukia, na ukinichukia mimi hainisaidii.
Haonekani.
Haionekani.
Umeelewa? Mimi
Si huyo hapa Nay hapa anasema.
nahisi kiko sawa.
Kwani anasemaje?
Mimi
Sio msikie.
Wetu.
sijawahi kuwa na tatizo na Harmonize.
Okay.
Ijapokuwa nimeona yeye ameniblock Instagram sijui nini, but mimi sijawahi kuwa na tatizo naye.
Umeona? Afu hii ni miaka miwili iliyopita.
Mimi nikifanya kitu changu wewe ukijihisi basi
Sasa miaka miwili kweli jamani.
Umemblock
inakuhusu, na sina haja
Hapo
kitambo.
ya kukuuliza.
mmetafuta mmekosa.
So mimi nimezungumza mimi kama
Hamna. Kwa sababu gani? Okay, speaking of that.
Mhm.
Unajua watu watakiwa waelewe kitu kimoja.
Oh yeah.
Ukubwa wa Instagram unatu confuse, unajua.
Mhm.
Si ndio? Ukubwa wa Instagram unatu confuse mtu, ujue ukiwa sana uko addicted na Instagram unahisi kwamba dunia nzima ni Instagram. Unajua Instagram is a world, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine dunia yake ni Twitter.
Sasa.
Ndio.
Kuna mwingine dunia yake ni TikTok.
Ndio.
Kuna mwingine ana Instagram kabisa. Si umeelewa? Lakini pia mimi hapa binafsi Instagram natumia kama TV.
Okay.
Yaani kuna content ukizipost, ukiwa unazipost na kuna kufollow, nataka nifuatilie. Ushaelewa?
Mm.
Zile content unazozipost zikazi zikisha, ukianza kupost vitu, siwezi kukupangia vitu vya kupost. Ukianza kupost vitu vingine ambavyo mimi I'm not interested, nitakuwa unfollow.
Sasa.
Si ndio?
Mhm.
Yani it's like a TV. Sijui watu wengine wanaichukuliaje. Kwa ndio maana unaweza kuona leo mimi nimemfollow mtu au leo simfollow mtu, baada ya miezi miwili au baada ya mwezi kwa namfollow. I'm not take it personal. Na nadhani hata watu wengine pia wanachukulia hivyo kwamba wananifollow. Of course najua kuna watu ambao wananifollow, wanisupport, ujue Konde Gang kindakindaki, hata kama content nazopost haziwalizisha ni kwamba huyu mwanetu lazima awe na followers wengi, si
Oh yeah.
Ndio.
ndio? Lakini kuna watu kabisa najua kabisa kwamba huyu ananifollow, there's something nafanya, labda ana workout, labda anapenda muziki wangu, labda anapenda ninavyo post, labda anapenda ninavyovaa, labda anapenda lifestyle yangu.
Mhm.
Siku nikibadilisha lifestyle, nikianza kupost lifestyle nyingine, ana haki ya kunifollow, si ndio? Kwa hiyo Instagram sio vitu vya kuchukulia personal, kwa sababu kama hiyo NTV na miaka miwili, mimi mwaka jana nilikuwepo na Nay kwenye show ya Songea. Tulikuwepo wote kwenye show ya Songea.
Mm.
Yes, tumepiga story tena, alishuka yeye nikapanda mimi. He's my brother, come on.
Kweli sasa ilikuwaje kwaje block ile ilitokea?
Sasa mimi sasa unajua mimi kuna kipindi miaka kama mitatu, kama miaka mitatu iliyopita nilikuwa nimemunfollow kila mtu.
Huko unfollow.
I was deep in love. Nilikuwa nimemunfollow kila mtu, unamjua wewe, kila mtu.
I remember. Ulimfollow yule mpenzi wako huyo?
Mpaka hiyo Konde Gang yenyewe niliunfollow. Sio? Yaani nilikuwa sitaki kuangalia kitu chochote kwenye social media kinachohusiana na maisha ya mtu mwingine au kitu kingine.
Ndio.
As long as my page and her, that's it. Kwa hiyo Instagram kuna ulimwengu mwingi. Inaweza kama mimi nikawa sina Instagram yako, lakini namba yako ya simu na namba yangu unaweza ukanipigia.
Si ndio?
Unaweza ukanipigia ukapatwa na tatizo usiku. Instagram kitu gani? Instagram is not necessary. Kwa hiyo
Kwa maana yake ilitokea kwa maana yake kwamba
Harmonize anajaribu kuhalalisha hapa block ni sawa.
Kunayo namna.
ilitokea baada ya kuja kuyasolve akasahau
Anajaribu kuhalalisha kama ile block ni sawa.
Kunayo namna hivi. Tumekuelewa mzee.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tunaongelea kuhusu upendo na vitu kama hizo, maana yake kuna kuelekea, maana yake unaweza ukaenda kumunblock na vitu vingine vikaendelea.
usikute tu nilisahau.
Oh yeah.
Trust me.
Mhm.
Lakini there's no need. Afu mimi bro tunapiga story na bro.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Nimeshuhudia pia mara kadhaa kwenye interview yako moja uliwahi kusema kwamba wewe hutamani, yani shabiki yako akija akakwambia wewe ni msanii namba 1, hutaki, unachukia kabisa. Lakini ulikuwa unataka kwamba utengeneze legacy yako ya Harmonize kwenye hii game. Kilichokuja kutokea ghafla mwaka mmoja mbele ukaanza kutumia ile Konde Boy Call Me number 1. Ulikuja kuchange ghafla mzee wangu. Ilikuwaje tena ukaanza kuona wewe ni namba 1 tena wakati ulikuwa upendezwe na hicho kitu?
Sasa kwa vitu vingi unaweza ukavikataa, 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 ukaonekana chizi sasa.
Uh-huh.
Unakataa, ukataa, ukaonekana huyu jamaa vipi huyu?
Ndio.
He's out of mind?
Mhm.
Sasa watu wameng'ang'ania, sasa unafanyaje?
Tumeangalia.
Sasa unafanyaje sasa?
Oh yeah. Inabidi tu uishi nayo.
Unatakiwa tu ukubali, sasa utafanyaje?
Oh yeah. Kabisa.
Kwa sasa hivi tena hutaki mambo ya legacy, wewe ni namba 1.
Ukiona hivyo basi unaona kabisa legacy ishatengeneza. Kwa sio mimi ujue. Sio mimi.
Mm.
Hilo jina mimi nimekataa, hiyo nafasi sitaki. Kwa sababu hiyo nafasi ina mambo mawili tu.
Namba 1 au namba 0.
Mm.
Ushaelewa? Uwe namba 1 au uwe namba 0. Kwa sababu unapokuwa namba 1 si unafanya the best. Kama hivi si umeenda switch za watu, si matuzo, umedondoka huko, si ma video, si akina Babu Shimoda, umedondoka hapa, si album. Kwa hiyo nafasi ina stress sana.
Oh yeah.
Msanii namba moja kwako wewe unampimaje? Ukiachana na hivyo ulivyovitaja, yani kwamba ili ustick kuendelea kubaki namba moja, vitu gani ambavyo hutakiwi kuvifanya kwa labda kwa vizazi vijavyo ambavyo vitakuja vikija kukutana na interview ya Harmonize, wajue kwamba yani ukishakuwa tu umepata ile nafasi namba moja, kuna mitikasi hapo hutakiwi kuifanya kwa sababu utakuja kuipoteza ile namba moja.
Namba moja.
Amna saa ilivyo namba 1, inakuja natural kwa sababu ujipi mwenyewe.
Mm.
Kwa vitu vyako vya kila siku unavyovifanya vile ndio vinafanya watu wakudefine wewe namba 1. Si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo huwezi kuvihesabu. Inachukua wewe mzima. Una behave vipi, una release muziki wa aina gani, unavaje, lifestyle yako ipoje, unaimbaje, yani vitu kibao kwa pamoja. Kwa hiyo na sio nafasi ya kuiwaza, si ndio?
Ndio.
Kama leo hii wewe ni mbunge afu uwaze kuwa rais. Sio, umeelewa? Au leo wewe ni kiongozi wa aina fulani serikali uwaze nafasi ya juu kabisa. Si umeelewa? Nafasi ya mwisho kabisa. Mwisho wake unaweza kukuta una data. Si ndio? But mimi nachoweza kusema kwa next generation, kufanya vizuri kwenye taifa lako unalotoka ni blessing na ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia it take you to be you. Kufanya kazi kwa bidii, heshimu kila mtu, tangulize Mungu, fanya kazi zako the way unavyohisi kwamba this is it.
Mhm. Yeah.
Alafu hizo kazi zako ndo zitaelezea watu wa kudefine wewe kama ni namba 1 au namba 2 au namba 10.
Oh yeah.
Na mtazamo wangu mdogo tu ni huo.
Sawa.
Inawezekana kuna wengine wanajua zaidi. Mimi naishia hapo.